Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Wizara ya Maji kupitia Idara ya Rasilimali za Maji ina jukumu la kuhakikisha mabwawa ya maji na tope sumu yanakidhi vigezo vya usalama wa mabwawa kwa mujibu wa Sheria ya Rasilimali za Maji ili kuepusha madhara yanayojitokeza katika jamii. Hayo yamesemwa leo katika ukumbi wa mikutano wa Wizara ya Maji uliopo Mtumba jijini Dodoma na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Mhandisi Mwajuma Waziri amesema Wizara ya Maji inaandaa mafunzo ya siku 2 katika kuhakikisha usalama wa mabwawa ya maji na tope sumu yanaimarishwa.
Wizara ya Maji kupitia idara ya rasilimali maji, kwa sababu sisi Wizara ya Maji tuna idara tatu. Tuna idara ya water supply and sanitation, tuna idara ya water quality, lakini tuna idara ya rasilimali maji, ambayo hii idara ina jukumu la kuhakikisha masuala yote ya water resources ikiwemo mabwawa ya maji na tope sumu ambao tunaita tailing storage facilities. Kwa hiyo kazi ya idara hii ni kuhakikisha hayo mabwawa yanakidhi vigezo vya usalama wa mabwawa kama alivyosema mkurugenzi, kwa mujibu wa sheria ya rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2009 na maboresho yake namba 8 ya mwaka 2022 pamoja na kanuni za usalama wa mabwawa GN namba 237 za mwaka 2013 na maboresho yake ya GN namba 55 ya mwaka 2020. Kwa hiyo wizara inatekeleza jukumu hilo kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wamiliki wa hayo mabwawa ya maji na tope sumu kuhusu usalama wa mabwawa hayo. Na elimu hii imekuwa inatekelezwa na Secretariat kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali.
Aidha, Mhandisi Waziri amesema kuwa mafunzo yatahusisha wataalamu kutoka wamiliki wa migodi kwa ajili ya usalama wa mabwawa ya tope sumu, wamiliki wakubwa wa mabwawa ya maji, wataalamu wakubwa waliosajiliwa na wataalamu kutoka serikalini.
Katika mwendelezo wa kuhakikisha tunaimarisha usalama wa mabwawa ya maji na tope sumu, TanzaniabChamber of Mines kwa kushirikiana na Wizara ya Maji imeandaa tena mafunzo ya siku tatu yatakayoshirikisha wataalamu kutoka kwa wamiliki wa migodi kwa ajili ya usalama wa mabwawa ya tope sumu, wamiliki wa mabwawa makubwa ya maji, wataalamu wa mabwawa waliosajiliwa ambao tunaita Approved Professional Persons APPs, na wataalamu kutoka serikalini ambao wanahusika na shughuli za usimamizi wa mabwawa ya maji na tope sumu.
Sambamba na hayo, Mhandisi Waziri ameongeza kuwa mafunzo hayo yameandaliwa kwa kushirikiana na TanzaniabChamber of Mining na yatafanyika mkoani Mwanza.
Sisi ya TanzaniabChamber of Mines miongoni mwa hao wadau ambao tunashirikiana nao na serikali kupitia sekta ya madini, ambako ndiko mabwawa hayo ya tope sumu tunaita hiyo TSF, Tailing Storage Facilities, na ya kuhifadhia maji yanatumika. Kupitia TanzaniabChamber of Mines, serikali imeweza kuwafikia wadau wengi wanaojishughulisha moja kwa moja na mabwawa hayo, ikiwemo wamiliki na wataalamu wa mabwawa. Ushirikiano huu umekuwa na tija sio tu kwa taifa letu, bali katika kulinda na kuhifadhi mazingira yetu, zikiwemo rasilimali za maji ambayo ni tunu tuliopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mafunzo hayo yatafanyika jijini Mwanza kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 18 Oktoba 2024, na mafunzo hayo yatajikita kwenye ubunifu wa kapeti la kuzuia maji ya tope sumu.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Weru Mtaki wa Washindi Media.